Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, la ilaha illa Allah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kama tunavyosema kila siku, da'wa ya Uislamu inazidi kuendelea. Ujumbe wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam unazidi kuendelea na utaendelea kufika katika kila nyumba, jumba na kona. Nampokea kijana wangu hapa, rafiki yangu, jamaa yangu, mgeni wangu amekuja kunitembelea nyumbani na ana madhumuni yake ambayo tunataka kumsikiliza. Habari?
Nzuri.
Niambie jina lako nani?
Jina langu Bertin
Bertin nani?
Muhindo Mbafumoja,
Bertin Muhindo Mbafumoja. Una miaka mingapi?
18 ans.
Unaweza kunielezea shabaha yako kuja kunitembelea leo ni shabaha gani?
Shaba yangu ukia kutembelea leo, mimi nilikuwa napenda depuis mbele nikuwa Muislamu. Problème juu nilikuwa niko mbali kwa wazazi yangu au walikuwa hawapendaki. Kisha mie sasa nikiwa kugoma kwa tate yangu, mimi nikipenda na mimi nijiunge na wenzangu Waislamu.
Kitu gani ndo kilikuwa kinakuleta karibu, kinakukaribisha na Uislamu mpaka upende kuwa Muislamu?
Mie depuis ningali mtoto tu napendaka tu na mimi nikuwe Muislamu.
Ulishawahi kidogo kujirenseigner, kujua Uislamu ni nini, kukuwa Muislamu ni kufanya nini, wanafanya, ulishajua?
Hapana.
Lakini unapenda tu kuwa Muislamu.
Ndio.
Uislamu ni dini ya haki, Uislamu ndio dini ya Mungu, dini ya manabii, na haina condition yoyote kuwa Muislamu. Kuwa Muislamu ni kuongea maneno, na ile maneno ukaiongea musans contraire ama kinyume chake, utakuwa tayari umeshatoka ndani ya Uislamu. Sasa si hatuna seremoni za kukuingiza ndani ya maji, hatuna marefu kuwa Muislamu. Tutakuzungumzisha, tutakukaririsha maneno, tunakufere repete maneno kidogo tu mkiarabu na mkiswahili, ukamaliza ile maneno tayari unakuwa Muislamu.
Ndio.
Uko tayari? Uko tayari kuwa Muislamu?
Ndio, niko tayari.
Fanya hivi kama mimi, utarudilia maneno yenye mimi nasema: ashhadu
Ndio. Ashhadu an
an la ilaha illa Allah wa ashhadu
la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasul Allah.
anna Muhammad rasulu Allah. Maana yake nashuhudia ya kwamba hakuna Mungu isipokuwa Allah, Mungu mmoja, na nashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wake. Kwa kusema hivyo moja kwa moja unakuwa Muislamu. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Haya, hapa tayari wewe ni Muislamu. Unatakiwa kuishi Uislamu wako kama Waislamu wote.
Ndio.
Watembelee Waislamu, jongelea misikiti. Uislamu ni dini ya sheria, tuna sheria, kuna mikakati. Fanya hivi, usifanye hivi, ishi hivi, usiishi hivi, na vile vyote hautavijua mpaka uwe na mwalimu, na mwalimu ni msikiti.
Ndio.
Kila siku kumisikiti kuna mashekhe wako pale, wanasalisha, wanafundisha, na wewe ukaenda utakuwa mmoja katika wale ambao watasomeshwa na kufundishwa na hao mashekhe. Sawa?
Sawa.
Kawaida mazoea yetu hapa kwetu, mtu akiwa Muislamu mpya tunampa pia jina mpya, lakini si lazima. Unaweza ukabaki na jina zako, lakini kwetu tunazoea kupana jina ambazo tunaziita jina za Kiislamu. Sijue kama ulikuwa tayari ulishawaza kuwa na jina gani ya Kiislamu, au hautaki jina ya Kiislamu, unataka kubaki na majina yako.
Nilikuwa sia panga jina me kama jina iko mnaweza nipatia tu.
Je, nini unataka sisi tukupe? Au majina yote ya Kiislamu ushakusikia, hakuna hata moja unafurahiaka?
Hakuna nishafurahia me kama yenye iko mnaweza nipatia tu na hii.
Basi mimi nakupanga Abdoullah. Abdoullah ni jina ya baba yake na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jina ya baba yake ilikuwa Abdoullah. Abdoullah ni kusema Mja wa Mungu, mfanyakazi wa Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema majina mbili ndio majina bora duniani. Ya kwanza ni ya Abdoullah na ya pili ni ya Abdurrahman. Abdoullah maana yake mfanyakazi wa Mungu, Abdurrahman maana yake mfanyakazi wa murehemevu, yaani pia ni mfanyakazi wa Mungu, sababu Ar-Rahman pia ni jina katika majina ya Mungu. Sawa?
Sawa.
Basi kwanza leo utakuwa unajitambulisha kwa Waislamu wenzako kama jina lako Abdoullah Muhindo Mbafumoja Bertin.
Ber.
Sawa?
Ndiyo.
Haya, niko na zawadi ya kukupatia, nisubiri na kuletea.
Ndiyo.
Haya. Uislamu una mavazi ya nuru, mavazi meupe, kanzu, kofia nyeupe ndiyo mavazi ya Kiislamu. Na zawadi ambayo naweza kukuzawadia kwa sasa ni mavazi yenye nuru. Mavazi meupe ndio ilikuwa mavazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi na wewe kesho kutwa, kesho nenda msikitini, swali pamoja na Waislamu ukivaa mavazi meupe. Sawa?
Sawa.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.